Wangu.
Can I talk to somebody?
Nataka nizungumze na mtu hapa.
God is able to change your story.
Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
You came, you came, you came, you came so that you can hear me talk to you.
Umekuja ndio kusudi usikie kutoka kwangu nazungumza na wewe.
You and you and you and you.
Wewe, wewe.
That God can change your story.
Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
God is changing your story.
Anabadilisha historia ya maisha yako.
He's changing your life.
Anabadilisha maisha yako.
He's changing your story.
Anabadilisha historia yako.
And when God changes your story,
Mungu anapobadilisha historia ya maisha yako,
they say, here's the foolishness that you can do.
upumbavu ambao unaweza ukafanya ni huu.
After God changes your story,
Mungu baada ya kubadilisha historia ya maisha yako,
then he comes and say, hey baby, you are my chocolate.
sasa, hey baby, wewe ni chocolate wangu tena, wewe ni mpenzi wangu nakupenda.
You are my lovely, lovely, lovely. Then he said, oh, thank you.
Asante.
Oh, thank you. Come on, tell that guy, get behind me, Satan.
Toka wewe ni shetani.
Why?
Kwa sababu gani?
God is changing my story.
Kwa sababu Mungu anapobadilisha historia ya maisha yangu, nimeacha mambo ya nyuma, ninaenda kwa mambo yajayo, naenda kwa mambo yajayo.
I leave my past. I'm going in the future. I'm going in the future. Listen, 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 listen.
Sikia ndugu, sikia, sikia.
The future is better than yesterday.
Mambo yajayo ni mazuri kupita yale ambayo yamepita.
Did you hear me?
Umesikia hiyo?
The future is better than yesterday.
Mambo yajayo ni mema kupita ya jana.
The same people that don't need us today, one day they'll say, well done, congratulations.
Watu hao ambao hatuhitaji leo, siku moja watasema, au umefanya vizuri sana, hongera,
Wafanya vizuri sana.
umefanya vizuri sana.
And tell them, thank you so much.
Unaambia asante sana.
This is the doings of God.
Haya ni mambo ya makuu ya Mungu amefanya.
I know my Redeemer lives.
Ninajua mtetezi wangu anaishi.
When the Lord begins to move,
Mungu anapotembea inaweza ikawa uchungu,
it may be painful, but I move with God.
lakini natembea na Mungu.
The Bible says, though a righteous man,
Biblia inasema wakamwita Mungu wa Eliya,
though a righteous man,
Mungu mtu mtakatifu
when he falls the first time,
anapodondoka chini mara nyingi, mara ya pili,
the second time, the third time, on the third time, a righteous man will rise up again.
mara ya tatu na mara ya tatu, mtu mwenye haki atainuka tena.
I love to watch wrestling.
Ninapenda kutazama mieleka.
You know what they do?
Mieleka wanafanyaje?
They kick each other.
Wanapigana namna hii mateke.
And they kick each other.
Wanapigana mateke namna hii.
They hit each other.
Wanapigana mateke namna hii.
And the other one will fall down.
Na mwingine anaweza kadondoka chini namna hii.
And you think,
Ukasema huyu amekwisha.
it is over.
Amekwisha.
Can I talk to somebody?
Nataka kuzungumza na mtu hapa.
It's not yet over.
Sio imekwisha.
It's not yet over.
Haijakwisha.
It's not yet over.
Haijakwisha.
Because God has not said so.
Mungu hajasema imekwisha.
It's not yet over. It's not yet over.
Haijakwisha. Haijakwisha.
It's not yet over.
Haijakwisha.
So you find them, they are falling down.
Unaona akiwa amedondoka chini namna hii,
And the ref will be counting one.
na yule refari anaanza kuhesabu moja.
The guy will be down like he's dead.
Huyu mtu yuko chini kama amekufa.
Two.
Mbili,
The guy is still down.
yuko chini tu anaendelea kukaa.
On the third point, you see him raising his leg.
Mara ya tatu unaona akiinua mguu wake namna hii.
Can I talk to somebody?
Nataka kuzungumza na mtu hapa.
The devil cannot kill you.
Shetani hawezi kukuua.
The devil will not kill you.
Shetani hawezi kukuua.
Because one, you are still down.
Kwa sababu moja umekuwa chini, pili umezidi kuwa chini, lakini mara ya tatu
Two, you are still down. But on the third count, you are rising up again.
lazima uingie juu, lazima uje juu.
You are rising up again. You may tell me, Pastor, it is painful.
Unaweza ukaniambia mchungaji, ni huzuni na maumivu,
I have been rejected.
Lakini bado anakwenda tu.
He's going home.
Anakwenda nyumbani.
He's drunk.
Amelewa.
He goes, but he's going.
Anaenda na watu zake.
Can I talk to somebody?
Nataka kuzungumza na mtu.
You may be feeling pain.
Unaweza kuwa unasikia maumivu.
You feel like going backwards.
Unasikia kurudi nyuma.
But I tell you something.
Nataka nikwambie, nenda mbele tena, weka hatua yako mbele.
Take one step again. Yes, it is painful.
Ndio ni maumivu.
Another step again.
Weka hatua nyingine mbele.
And another step again.
Hatua nyingine mbele.
One step at a time.
Usisimame, nenda mbele.
Because God is changing your story.
Kwa sababu Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
One step at a time.
Wewe
Because God is changing your story.
historia
One step at a time. Because God is changing your story.
Mungu anabadilisha historia ya maisha yako.
God is changing somebody's story here.
Mungu anaenda kumbadilisha mtu mara hapa.
When they remind you of yesterday,
Kama vile ambavyo nimekuambia jana,
tell them,
waambie hawa watu,
I'm a former drunkard.
mimi nilishakuaga mlevi zamani,
But the problem, some of you, you are drunkard, you are still drinking, even in church.
lakini kuna watu wengine bado mnaendelea kunywa hata sasa hivi kanisani,
You are still womanizing, but you are in church.
bado ni malaya huko kanisani.
You are still getting somebody's husband, but you are in church.
Unaenda kunyang'anya mume wa mtu huko kanisani.
And you know what the devil says?
Unasikia shetani anavyosema, kaa chini kwanza, kaa chini, kaa chini.
Sit down. Sit down. Sit down. But when you are born, Jesus Christ is in you.
Unapokuwa hapa, kama Yesu anapokuwa ndani yako
And Jesus changes your story.
na Yesu anapobadilisha historia ya maisha yako, unaposimama
When you stand and he says, last year you were going out with somebody's wife.
sema mwaka jana ulikuwa umeenda, unasema ndio nilikuwa naenda na mume wa mtu, lakini mimi ni kiumbe kipya.
Look around and say, yes, but I'm a new creation. God changed my story.
Mungu amebadilisha historia ya maisha yangu.
God changed my story.
Mungu amebadilisha historia ya maisha yangu.
God is in the business of changing people's stories.
Mungu yuko katika biashara ya kubadilisha historia ya maisha ya watu.
He changed Saul, who was a killer.
Alimbadilisha Sauli aliyekuwa muuaji, alimbadilisha Ibrahimu, alibadilisha majina ya watu kwenye Biblia.
He changed Abraham. He changed people's names in the Bible. Can I talk to somebody?
Anazungumza na mtu.
God can change your story.
Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
God is changing your story.
Mungu anabadilisha historia ya maisha yako.
God will change the story here.
Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako hapa.
God is changing you.
Mungu anakubadilisha.
He's changing you.
Anakubadilisha. Naona mamangu akasema,
My mother says, I am not educated,
mimi sikusoma,
but I hold a master's in business administration.
mimi na masters ya biashara.
I'm not only a pastor.
Sio mimi mchungaji tu,
I hold an MBA, project management specialization.
lakini niko na MBA ya masters ya biashara
From a mother that never went to school.
kutoka kwa mama na baba ambaye hakwenda shule,
From a father that never went to school.
baba ambaye hakwenda shule.
These days I fly.
Lakini sasa napanda ndege, napanda ndege, napanda ndege,
I fly. Ndapanda ndege. Not driving, ndapanda ndege.
napanda ndege, sio gari.
When I was coming, I pandad ndege to Dar es Salaam.
Wakati nikija kutoka Lusaka nimepanda ndege kwa Dar es Salaam.
When going, I will panda ndege to Lusaka.
Nikienda naenda na ndege ya Lusaka,
I will be pandering ndege to Harare when I arrive.
nitaenda hata Harare nitarejea.
Can I talk to somebody? When God changes your story, everyone will know that God has changed the story of this man.
Tazungumze na mtu hapa. Mungu anapobadilisha historia ya maisha yako, kila mtu atajua kwamba Mungu amebadilisha historia ya maisha yako.
Let God change your story, my sister.
Acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako dada.
Let God change your story, my brother.
Acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Like this.
Hivi hivi
Like this. God changing your story like this.
hivi Mungu anabadilisha, anageuza historia ya maisha yako. Amen.
God is changing somebody's story here.
Mungu anaenda kumbadilishia mtu historia ya maisha yake hapa.
God is changing our stories.
Mungu anaenda kubadilisha historia zetu hapa.
It was known to be people that beg.
Zilikuwa zinafahamika hizo historia kwamba tulikuwa waombaomba, wakajua sisi ni ombaomba,
They know when you visit them, they will even name a dog beggar, the beggar.
hadi wakakupa jina la mbwa muombaji.
So when you come, they will begin calling the dog beggar, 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 beggar.
Unapokuja wanamuita mbwa muombaji, muombaji, kwamba anakuita wewe sio yule mbwa, kwa sababu umekuwa ukiwaombaomba tu.
Meanwhile, they are calling you. Why? Because you've been begging them. Can I tell you something?
Nataka nikwambie jambo, muda unakuja sasa kutoka mtu wa kuombaomba kwenda kwa mtu wa kutoa, kutoka kwa mtu ambaye hasikii kuwa mtu, kutoka kwenye umaskini kuwa tajiri, kutoka
A time is coming from a beggar to giver, from a nobody to somebody, from poverty to riches, from uneducated to
Yangu.
Is God will change your story.
Mungu anabadilisha
God will change your name.
Mungu anabadilisha jina lako.
Amekuita beggar.
Wamekuita ombaomba.
Omba omba. Said mimi omba omba. Don't cry.
Usilie, usilie.
Don't cry. That they are calling you omba omba.
Wanakuita ombaomba.
It's okay.
Sawa,
But begin to call upon the name of the Lord.
itia jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Jabez called upon the name of the Lord.
Yabesi akaita jina la Bwana Mungu wa majeshi, akasema, Mungu utanibariki, ongeza maeneo yangu, acha Mungu aongeze hosi yako.
He said, Lord, you may bless me and enlarge my territory. Let God enlarge your territory. Let God take you somewhere.
Mungu akuipunga kupeleke mahali fulani.
Ah.
Hey.
I feel it's hot here.
Unajua kujoto sana, nasikia joto sana.
Here's the problem. Tap in, tap in, tap in, tap in.
Hili ndio tatizo.
Get what you can. Get what you can.
Kama unataka upate kile ambacho unatakiwa upate, pata.
God is taking somebody somewhere.
Mungu anamchukua mtu fulani mahala fulani.
God is taking somebody somewhere.
Mtu anamchukua mtu sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
God is taking you somewhere.
Mungu anakuchukua kwenda sehemu nyingine.
Now, Jabez's name,
Yabesi jina lake hilo, maana yake ni huzuni.
it means pain. But you know what?
Unajua nini?
He refused to be called pain.
Akakataa kuitwa huzuni.
He refused.
Akakataa.
Jabez means pain.
Yabesi maana yake ni huzuni.
But he refused to be called pain.
Akakataa kuitwa huzuni.
Can I tell you something? You need to refuse to be called what they call you.
Nataka nikwambie kitu. Unatakiwa ukatae vile unavyoitwa.
You need to refuse.
Kataa.
You know, there was a time
Unajua kuna wakati fulani
you're going to church.
unaenda kanisani,
You only have 1,000.
uko na suruali moja tu, unaiosha, unaifua siku hiyo hiyo.
You wash it. The same day you wash it. You come in the night, you wash it, put it on the line.
Jioni unafua, unaweka kwenye kamba, asubuhi haijakauka,
In the morning, it is not dry. So you get iron to dry it.
unachukua pasi kusudi uweze kukausha, unanyoosha, unanyoosha ikauka,
You dry it. You dry it. During the day, you're putting on the same trousers.
na siku inakuja unavaa hiyo hiyo.
They even begin to call you the things that you are going through.
Kwa hivyo unavyopitia.
Jabez was called Jabez because he was born in pain.
Yabesi aliitwa hivi kwa sababu alizaliwa katika huzuni, lakini akakataa
But he refused to allow pain to dictate his life.
kwamba huzuni itawale maisha yake.
You need to tell God, God, I refuse pain to dictate my life.
Unatakiwa kumwambia Mungu, Mungu, ninakataa huzuni kuchukua maisha yangu.
I refuse rejection to dictate my life.
Ninakataa kukataliwa kuchukua maisha yangu.
I refuse, I refuse.
Ninakataa, ninakataa.
I refuse, I refuse.
Ninakataa, ninakataa.
Today, you need to refuse to be caught by what you go through.
Leo unatakiwa kukataa kuitwa vile ambavyo umepitia.
Jabez prayed.
Yabesi akaomba.
When he prayed, the Bible says, what was his prayer?
Baada ya kuomba, maandiko yanasema maombi yake yalikuwaje?
He said, Lord, bless me.
Mungu nibariki, nibariki,
Ibariki sana Mungu. God, enlarge my territory.
ongeza hosi yangu,
Ongeza, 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 ongeza.
ongeza, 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 ongeza.
Ongeza, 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 ongeza. And you know what?
Unajua nini?
God granted his request.
Na Mungu akampa vile ambavyo kaomba.
Do you know your problem?
Unajua tatizo lako sasa?
You are comfortable in your problems.
Wewe umeridhika tu na matatizo yako.
You are comfortable in your problems.
Umeridhika na matatizo yako.
You are okay with your problems.
Uko sawa na matatizo yako.
Ay, matatizo yangu.
Haya ni ya kwangu.
Ni ya kwangu, ni ya this problem is in the family.
Haya matatizo ni ya familia yetu.
Hii tatizo, hii sickness ni ya family yetu.
Haya magonjwa ni ya familia yetu.
Dada wangu, kaka wangu,
Kaka yangu, mdogo wangu, shangazi, baba yangu na babu yangu,
my grandfather, my father had the same problem.
na baba yangu amekuwa na matatizo hayo hayo.
Oh. Na mimi tatizo one.
Na mimi pia. Na mimi tatizo ni hilo la moja.
Hey, let me talk to somebody here.
Nataka kuzungumza na mtu hapa.
Tatizo la mama wanga asi tatizo langu.
Tatizo la mama yako sio la kwako, sio la kwangu.
La kwangu. Tatizo lake ni tatizo lake.
Tatizo lake ni tatizo lake.
A problem is a problem.
Tatizo lake ni matatizo yake.
I don't carry my problems of my mother.
Mimi siwezi kuchukua matatizo yake ya mama.
Some of you are suffering. I'll be preaching.
Nikiwa nahubiri hapa
Not tomorrow, but I think that day. Some of you, you are carrying problems of your father and your mother.
siku nyingine, kuna watu hapa wanachukua matatizo ya baba zao na mama zao, na ukitazama
When you look, your mother was divorced.
mama yako alikataliwa na wewe pia umekataliwa.
You are also divorced. You are carrying it.
Unabeba yako pamoja na wewe.
It is with you. You were fired. Your father was fired from the work.
Baba yako alifukuzwa kazini,
You are fired also from work.
hata wewe unashangaa umefukuzwa kazini.
You are carrying it.
Unabeba, unabeba,
You are carrying it. Unabeba tatizo.
unabeba tatizo, unabeba tatizo, unabeba tatizo.
Tatizo. Unabeba tatizo. Wewe. Beba money. Beba money.
Wewe beba hela sio tatizo,
Beba hela sio tatizo.
beba hela sio tatizo.
Wewe unabeba tatizo.
Unabeba tatizo,
Unabeba tatizo.
unabeba tatizo,
So, you are dancing.
unacheza,
That you are dancing with your tatizo.
unacheza na matatizo yako. Hey, hey.
Unacheza na tatizo.
Unacheza na tatizo.
Can I tell you something?
Nataka nikwambie kitu leo, ambia tatizo lako.
Today, tell your tatizo. If you were on my mother, if you are on my father, not me.
Kama ulikuwa kwa mama yangu, kama ulikuwa kwa baba yangu, sio mimi, sio mimi, sio kwangu.
Sio mimi. Not me. I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
The royal priesthood.
Mungu amenipaka mimi ni wa Bwana.
I belong to God. The problem of my father remains with my father.
Tatizo la baba yangu limebaki na baba yangu,
The problem of my uncle remains with my uncle.
tatizo la mjomba limebaki na mjomba wangu.
Wewe umebeba tatizo ya uncle wako.
Umebeba tatizo la mjomba,
And the same problem of stubbornness
na tatizo hilo ya utundu na ukorofi ndio unalo wewe,
that is on you, it is carried to your children.
na watoto wako watabeba hivi hivi.
And we tell you, no, don't do this.
Sasa usifanye hivi.
And your child is doing the same.
Mtoto wako anafanya vile vile unavyosema na upende.
And you don't like it. You need to tell God, Lord, I don't want to carry my problem.
Unahitaji kumwambia Mungu, Bwana, sitaki kubeba matatizo,
I don't want to carry my problem.
sitaki kubeba matatizo.
Problem for my mother remains with my mother.
Tatizo la mama yangu libaki kwa mama yangu.
It will not. How many of you have done accounts?
Wangapi wana benki account, wamefungua?
Accounts. There is what is called balance brought forward.
Kuna kitu ambacho kimeandikwa cha kuongezwa.
So the balance of last month
Ile balance ambayo imeongezwa mwezi uliopita italetwa mwezi huu.
will be brought forward for this month. Some of you, you got balance brought forward of poverty from your father.
Kuna watu wamepewa balance ya maisha ya umaskini kutoka kwa baba.
Some of you are saying, no, I've been divorced.
Nasema hapana,
But when you look at the family is, everyone is divorced.
mimi nimeachwa. Na ukitazama familia yako wote wameachwa.
They're divorced.
Wameachwa.
Everyone is not educated.
Kila mtu hajasoma.
And you are comfortable.
Na wewe uko tu umefurahi unacheka.
And you are seeing your child is refusing to go to school.
Na unamwambia mtoto wako
Leave him.
anakataa kwenda shule, na wewe unamwambia ndio, mwache asiende.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio. Ndio.
You are creating the same problem that is with you.
Kwa sababu unatengeneza matatizo yale ambayo yako kwako.
The problem has jumped out of you.
Matatizo yametoka kwako na yamekwenda sasa kwa watoto.
Now it is in your child. And you're not dealing with it.
Na wala hufanyii kazi.
You need to deal with problems ruthlessly.
Unatakiwa ufanyie kazi ya matatizo yako ipasavyo.
Ruthlessly.
Ipasavyo.
Wow. I don't want to go to another point. I want to pray for somebody here.
Sitaki kwenda kwenye pointi nyingine, nataka niombe. Naambiwa Roho Mtakatifu ndani yangu niombe.
I will continue tomorrow in the same
Nitaendelea kesho na somo hilo hilo ambalo nimeleta leo.
sermon.
Somo hilo hilo la Mungu badilisha historia ya maisha yangu.
But listen, the most important thing is for not me to finish my sermon.
Lakini sikia,
The most important thing is to apply the word in your life.
kitu cha muhimu sana sio kwamba mimi kumaliza somo langu, ila wewe kutendea kazi neno la Mungu.
Come, I want us to sing one song.
Njoo, nataka utuimbie wimbo mmoja hapa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You know what is your prayer?
Unajua maombi yako siku ya leo, Mungu badilisha historia ya maisha yangu.
Lord, change my story. Did you hear me? If you didn't hear anything that I said,
Umenisikia? Kama hujasikia chochote ambacho nimesema,
just this, go with it. Change my story.
sema tu hiki kitu kimoja: Baba, badilisha historia ya maisha yangu.
Change my story.
Badilisha historia ya maisha yangu.
If your story is changed, your life, the child's life is also changed.
Kama historia ya maisha yako imebadilishwa, na watoto wako pia historia zitakuwa zimebadilika.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee sasa.
Come on, come on, come on, come, come, come in front.
Naomba mje mbele.
We don't have much time. I want to pray for you. I want to pray for you.
Hatuna muda wa kutosha, naomba mje mbele.
I want to pray for you.
Nataka tuwaombee. Njooni mbele tuwaombee.
I want to pray for you.
Nataka tuwaombee.
What is our prayer? God to change your story.
Maombi yako yawe kwamba Mungu badilisha historia ya maisha yangu.
God to change your story.
Mungu badilisha historia ya maisha yako.
Begin to pray. Tell God, God, change my story.
Anza kuomba sasa mahali hapa, kama vile Yabesi alibadilisha historia yake.
Tell him. Tell him, tell him, tell him, change my story.
Mwambie Mungu, badilisha historia ya maisha yangu.
Tell him, change my story, Lord.
Mwambie Mungu, badilisha historia ya maisha yangu.
Tell him, change my story, Lord.
Badilisha historia.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Let God change your story.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Yes, Lord.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Thank you, Jesus.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Take that.
Punguza kidogo, punguza kidogo. Punguza sauti.
Listen, I'm not interested in praying for people that don't want their story to change.
Naomba usikie. Mimi sipendi kuwaombea watu ambao hawataki historia za maisha yao zibadilike.
I want to pray for people that are tired with their story.
Nataka niombee watu ambao wamechoka na historia za maisha yao.
And they're telling God, God, change my story.
Na wanasema Mungu, badilisha historia ya maisha yangu.
Change my story.
Badilisha historia yangu.
Let's go.
Twende sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pray after me. Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Take it down, take it down a bit, take it down.
Weka chini kidogo.
Say, Lord Jesus, change my story.
Sema Bwana Yesu, badilisha historia.
Say, Lord Jesus, change my story.
Sema Bwana Yesu, badilisha historia sasa hivi.
Right now. Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Change my story, Lord.
Badilisha historia Bwana.
My sister, let God change your story.
Dadangu, acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
God is here. God is here.
Mungu yuko mahali hapa.
Ash, Ash, Ash.
Dadangu, naomba mhudumu, naomba
Go behind that woman that is pregnant there.
nenda kule kwa yule mama ambaye ni mjamzito pale, wale wajawazito, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mama nyuma ya mama mjamzito, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any pregnant woman, just hold them, just hold them, just hold them.
Washike, washike, washike.
Lord, may change your story.
Baba, abadilishe historia ya maisha yangu.
May God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
May God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
The story of being rejected.
Maisha ya kukataliwa.
The story of being rejected.
Maisha ya kukataliwa.
Let God change your story.
Abadilishe historia yako sasa hivi.
Right now. Receive it. Receive it.
Pokea sasa.
Receive it.
Pokea sasa.
Yes, God is doing something right now.
Ndio Mungu anafanya kitu hapa ndani.
Right now. Right now.
Sasa hivi anafanya kitu.
Open your heart. Open your heart.
Oh, fungua moyo wako.
Open your heart. Open your heart.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Right now. Right now.
Sasa hivi, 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 sasa hivi.
Right now. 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 Receive it now.
Pokea sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Change your story.
Badilisha historia ya maisha yako.
Let's begin to pray.
Mchungaji, naomba tuanze kuomba sasa.
In the mighty name of Jesus.
Tuombe watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Tell God, God, change my story.
Mwambie Mungu, badilisha historia yangu.
Change my story.
Badilisha historia ya maisha yangu.
Change my story, Lord.
Badilisha historia yangu Bwana.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa Sasa hivi.
Right now. Right now.
Sasa hivi.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Change my story.
Badilisha historia ya maisha yako.
Change your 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 story.
Badilisha historia ya maisha yako.
God, change your story.
Mungu badilisha historia ya maisha yako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Let God change your story.
Mungu badilisha historia yako.
Even as we lay hands on you, we pray that God will change your story.
Hata unapowekewa mikono juu yako, tunaomba kwamba Mungu atabadilisha historia ya maisha yako.
God will change your story.
Mungu atabadilisha historia yako.
God will change your story.
Mungu atabadilisha historia yako.
God will change your story.
Mungu atabadilisha historia yako.
Jina lako lina nguvu.
God change your story.
Badilisha historia ya maisha yako.
God change your story.
Badilisha historia ya maisha yako.
Right now, right now.
Sasa hivi Bwana,
Jina
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Let God change your story.
Mungu abadilisha historia ya maisha yako.
lako
Let God change your story.
Badilisha historia ya maisha yako.
lina nguvu. Bwana,
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
In the name of Jesus.
jina lako
Katika jina la Yesu Kristo.
He's changing your story.
linaweza, jina
Anabadilisha historia yako.
Right now.
lako linaweza,
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
jina lako
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
jina lako linaweza,
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
jina lako linaweza,
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
jina lako
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
We declare that God changes your story.
Tunatangaza Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
By the power of the living God.
Kwa nguvu za Mungu anaishi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Let God change your story.
Acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Right now.
Sasa hivi.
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 Jina lako lina nguvu.
God loves you.
Mungu anakupenda.
He wants to change your story.
Anataka kubadilisha historia ya maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia yako.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Change your story.
Badilisha historia yako.
Yes.
Ndio Bwana.
You've struggled.
Umehangaika.
You've struggled.
Umehangaika.
Let God change your story.
Acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Acha Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia yako.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia sasa hivi.
Right now. Right now.
Jina lako
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
linaponya,
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
jina lako
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
linaponya,
Right now.
Sasa hivi.
jina lako
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let God change your story.
Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Let God change your story.
Maisha yako.
Right now.
Sasa hivi.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God,
Mungu wangu,
jina lako
oh God, oh God.
Mungu wangu Baba,
linaweza, jina lako
Change your story.
badilisha historia yako.
linaweza,
Change your story.
Badilisha historia yako.
jina lako linaweza. Bwana, jina lako linaweza,
Thank you, Lord.
Asante Bwana,
jina lako linaweza,
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
jina lako linaweza.
Every power of darkness
Kila nguvu ya giza
that may be controlling your life,
ambayo inasumbua na kutesa maisha yako
right now we cancel it out of your life.
sasa hivi tunainyamazisha
Get out, you devils, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, right now, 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 right now.
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa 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 hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi,
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, by the power of the Lord, by the power of the Lord, by the power of the Lord, we break every power, we destroy every power.
Kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu tunavunja kila nguvu, tunavunja kila nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Lord, change our story.
Mungu, badilisha historia ya maisha,
Change our story, change our story, change our story, change our story, change our story right now, right now, right now, right now, right now, Lord.
badilisha historia ya maisha yako, badilisha historia ya maisha sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi,
Yahweh,
katika jina la Yesu Kristo.
Every power we command it to leave you right now.
Tunaamuru nguvu itoke kwako sasa hivi.
Yes. Get out, you devils.
Toka, toka toka shetani, sasa hivi, sasa hivi, mwache sasa.
Get out, you devils. Get out, you devils. Now, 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 now. Leave her, leave her, leave her. Leave her, leave her, leave her, leave her, leave her, leave her. The power of the Lord.
Nguvu ya Mungu,
The anointing of Jesus.
pako wa Yesu Kristo,
The anointing of the Lord that breaks every yoke.
pako wa Bwana unavunja kila nira, kila nira ivunjike sasa, sasa hivi, sasa hivi, weka mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Let every yoke be broken. Right now, right now, right now. Lay hands there, lay hands there. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Change her story, Lord.
Badilisha historia ya maisha yake, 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 badilisha sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Change her story, Lord. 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 Change her story right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now.
Najua Bwana
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Mimi sita rudi, mimi sita. Mimi sita, jamani, mimi sita rudi, mimi. Sikia, msalaba mbele, usirudi nyuma.